Wadau na wadau dates, as promised, tuko hapa Thika Thika Massive. Salon yenyewe ni Peteris Hair Salon. Ndio hiyo sasa. Na hapa tuko na boy child. Leo unajua umesikia salon mka expect girl child. Hapana, tuko na boy child anaitwa Kevo Stylist. Nimepata hiyo sawa? Hapo sawa kabisa. So Kevo tengeneza wasee dread hapa Thika Thika Massive, na leo tuko na yeye atupeleke na rada ya hustle yake. Kevo, mambo viti? Uko fiti?
Poa sana.
Hey, luku luku imeweza. Uko safi kabisa, uko salama. Sasa nataka utupeleke na riengu, niambie uki grow up, ume grow up mtaa gani? Umechopia chuo gani? Tupatie tu background yako ya life.
Kugro nimekulia Mugoga.
Ehe.
Nimesomea huko primary, but sikuweza kwenda secondary.
Aha. Aha.
Ndio nikaanza kuhustle kuhustle kuhustle.
O, ni mambo na school fees ndio ilikuwa bugdha kidogo.
Yeah.
Aha.
Nikaanza kuhustle kuhustle.
Hustle yako ya kwanza ilikuwa gani?
Kulea kuku. Nilikuwa nimeajiriwa
Ah, kulea kuku. Na vile hiyo biz ilikuwa na do wewe. Hiyo hustle ilikuwa na do, hata mokoro hiyo ndio ametulia nayo by the way.
nilikuwa nimeajiriwa kulea kuku.
Ehe. Aha.
Nikakaa kama mwaka moja nikachoka.
Aha.
Nikarudi tena kulea kuku.
Aha.
Nikapata do za kusomea mechanic.
Aha.
Nikapata kaa 20K.
Aha.
Nikaenda nikasomea.
Ulikuwa unataka kuwa mechanic ukigrow up.
Yeah, nikasomea mechanic.
Aha. Aha.
Kumaliza mechanic nikakosa place ya kuajiriwa.
Eh, ukatafuta job kama kawaida.
Sikupewa, nikakosa, juu sikuwa nimepewa certificate.
Eh.
Sasa nikaachana nayo.
Aha. Na ni nini ilikuinspire after umeachana na story yako ya kutaka kukuwa mechanic? Nini ilikuinspire ukaanza kutengeneza dread juu saizi hiyo ndio hustle yako?
Na nilienda kutembelea shosho Nakuru.
Aha.
Huko town nikaanza kuona majamaa wanatengeneza dread.
Eh.
Nikatamani.
Uliona tu msee akitengeneza dread ikakunice.
Nikatamani.
Aya, ukarudi Kanairo sasa. Ehe. So hii story yako ilianzia wapi? Like ulianzaje? Did you start like na mtu mmoja, mabeste wako, ama uliajiriwa na msee?
Nilipata mbangu mdogo akaweka kinyozi.
Aha.
Nikakaa na kinyozi, nikakaa na kinyozi, nikachoka na kinyozi. Nilikuwa huko ocha hakuna job sana.
Aha. Mhm.
Nikaachana nayo.
Ehe.
Nikarudi nyumbani, nikaanza mjei hivi, ndio nikakuja town.
Aha. Ehe.
Nikakuja nikaajiriwa kinyozi, nikakaa miezi kaa 6, nikaachana nayo.
Eh.
Sasa nikatafuta do ya kulipa kufunzwa kutengeneza dread.
So ulienda kufunzwa kutengeneza dread chuo ama tu na msee tu ulimlipa kufunze?
Yeah. Msee tu.
Aha. Na hapa kama hapa kwa hii salon yenyu nimeona mko wengi, so ni ile njaro ya unalipia space.
Hapa kwetu kila mtu anakuwa na station.
Aha. Aha. Ehe.
Unalipa per week.
Aha.
Yeah.
So ukishalipia station unalipia kaa how much hivi?
Per month inaenda 10K.
10K. Na hiyo 10K inawezaga kujirudisha na bado unapata profits na inakusustain kulipa rent na bills zako zote.
Nilikuwa naweza kufanya mambo zangu zote, lakini after saa corona iliingia hivi, challenges zikaanza, sasa nikakaa tu hivyo, na kupata job nasema tu.
Aha. Challenges zikaanza. Na unakuanga online ama wewe una rely na walk-ins? Like watu tu wanaingia salon wanataka kuundwa dread.
Inakuanga Facebook na Instagram.
Unajitaje pale kwenye Facebook na Instagram?
Kelvo Githure.
Eh?
Kelvo Githure.
Kelvo Githure. Eh, na namba ya simu unaweza wapatia by the way wakutafute.
Namba ya simu ni 0711 22 4393.
Ehe. Tutawaekea hapo chini hiyo namba ya Kevo. Kama uko Thika Thika Massive unaweza reach out akutengeneze dread, tutaonyesha venye ametengeneza. Kuna girl dem ametengeneza hapo dread zimeiva, anakaa fiti sana. Sijui hata mimi nakuja unitengeneze, at least unitengeneze hata kama si wa Thika Massive unitengeneze.
Kwa karibu.
So ukiwa hapa ni challenges gani unapataga sana hapa kwenye job yako?
Sasa hizi kuna wakati anaweza ingia uweze kumtengeneza, akwambia atakutumia do kwa M-Pesa.
Ehe. Eh.
Akitoka tu hivi, hiyo story inaishia hapo.
Amesahau na maybe ilikuwa walk-in na umjui.
Na hutawahi muona tena.
We. So hiyo ndio yako inaenda hivyo. Aha.
Unapata mwingine za kutengeneza, malize kama bei ilikuwa retouch ni 800, na akwambia natengeneza na 600.
Ehe. Aha. We. Hiyo rwabe unapoteza.
Inabidi tu uchukue tu hiyo.
Unachukua tu hivyo. Juu hapo huna choice.
Hauna choice.
Na sasa kwa industry ya mademu, unajua hii ni Dominated in industry mostly iko dominated na madem, but siku hizi machali wameingia. So ni challenge gani una face especially ukiwork na madem?
Kwa sasa hatuna challenge mingi, tukishakaa na hao kwa saa tunasikizana kwa saa
Hapa uko sawa, mmegel, mmeingiana, mko poa. Ehe. Na nimeona mko maboys kama wanne hapo ndani, eh? So nyiu nini aje juu dread mko wangapi? Mmeunda dread wangapi?
tukiwa wanne.
Mkiwa wanne hivyo tu machali. So nyiwezaje kugawana ma clients? Unajua huyu ni wa huyu, huyu akikam huyu ni wa huyu.
Kabla client aingie kwa salon, kila mtu anapangiliwa simu.
Aha. Oh.
Client anakuwa amekubook, unakuja unamwambia kuja time fulani, unaanza kuitengeneza.
Aha. Aha. Na walk-in sasa mtagawana. Jamani mwenye tu ata mwenye ako free.
Walk-in akiingia, kama niko busy, unapea mwenye yuko busy.
Ehe. Wow. Hapo sawa kabisa mazee. So nasema nini ukufanya utake kuamka asubuhi yani? Unajua hata mi job yangu ile nitaka kuamka asubuhi najua naamka na kuna mtu nda change life yake nikimwongelesha na muinspire, kuna kitu nikimwambia ina inspire life yake. So wewe ni nini ukufanya? Sema ukiamka asubuhi mazee, nini kuinspire? Mostly maybe it can be through your clients ama nini ukuinspire tu kufanya hii story ya dread?
History ya dread, nikiamka tu asubuhi, inakuwa tu mind yangu inakuwa nikilala nikiamka, job ni salon. Nishaamua.
Yani satisfaction ya client anakaa poa, anakaa fiti, at least ukiget hiyo satisfaction uko poa. Hapo sawa kabisa. Huyo ni Kelvo mazee, kwenye Facebook unampata hapo na Instagram, tutawekea pia namba yake hapo chini. Kama uko around the Massive mazee, kama support Boy Child. So ongea na mayouths kabla tuondoke, uwapatie at least motivation na ama inspiration in life.
Mayouth kenye naweza sema kwa sasa, kama unataka kusomea kitu fulani, kazana nayo kabisa, usomee umalize, utapata tu job na usimame nayo, kila kitu itakuwa sawa.
Hapo sawa mayouths, never give up in this life. Huyo ni Kelvo, anatengeneza dredi, anafanya rada yake safi. Next time tutajua tunakuja kwa nani. Ni follow hapo kwenye Facebook, Instagram na Twitter Q-TEE mazee, tukuje mtaa yako pia wewe utu inspire, au sio? We out.